Mungu akubariki sana. Jana tulikuwa tumeanza kuangalia vyanzo vya maneno mabaya. Tuliainisha vyanzo viwili tayari. Cha kwanza ni maneno mabaya kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Tuliainisha sababu tatu. Ya kwanza tukasema mabadiliko ya tabia za watoto, tena zile tabia mbaya. Lakini jambo la pili tukazungumza habari za ugomvi kati ya mzazi na mzazi mwingine. Kwa hiyo mzazi anapotaka kupumua, anapotaka kusema na anapotaka kutafuta nafasi ya kuachilia kilichoko ndani yake, anaenda kwa watoto na kuanza kuwekeza hicho kitu. Lakini cha tatu tukazungumza habari za maendeleo mabaya kiuchumi, kimasomo na kona nyingine. Wazazi wanaweza akajikuta wamewatwisha watoto maneno magumu na mabaya. Maneno yana nguvu. Lakini jambo la pili tuliangalia upande wa watoto kwenda kwa wazazi, tukasema pale wanapokuwa na mafanikio kiuchumi. Lakini cha pili tukazungumza habari za masomo, unapokuwa umesoma kuliko wenzako. Lakini cha tatu tukazungumza habari za malezi, namna ambavyo hawa watoto wanalelewa. Lakini cha nne tukazungumza habari za vyeo. Haya ndiyo mambo ambayo tuliyazungumza jana, na nilitamani niyaainishe hivi kwa ufupi, ili kama haukuwepo ujue tumetoka wapi. Asubuhi ya leo ninatamani niseme jambo la nne kabla jioni hatujasema la tano, alafu tuone tunaendeleaje baada ya hapo. Bado tuna safari ndefu, tunahitaji kutumia muda wetu vizuri. Kwa kama unaandika jambo la tatu, tumesema la kwanza, maneno magumu kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Eneo la pili, maneno magumu kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi. Eneo la tatu, maneno kutoka kwa watu wako wa karibu. Maneno magumu kutoka kwa watu wako wa karibu. Hapa kuna vitu ambavyo ninatamani niviwekeze kwenye kipande cha leo, na kwa sababu ni kipande kirefu kidogo, ninatamani twende angalau kwa spidi ambayo haitakuwa kubwa sana, lakini pia haitakuwa ndogo sana, ili kubalansi muda wetu vizuri. Hebu tusome hii mistari. Tusome kwanza kitabu cha Mika mlango wa 7 mstari wa 6. Kama uko karibu na Biblia, Mika 7 mstari wa 6 una maneno yanayosema hivi: kwa maana mwana humwaibisha babaye. Sasa unaweza ukaona kile ambacho tumekiainisha kule mwanzoni. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mwaviaye ambaye ni mama mkwe wake. Sasa nilichokuwa ninakiwinda nicho kipande cha tatu, pamoja na kwamba hivyo vipande vyote vimeainisha mtoto, mwana, mtoto wa binti pamoja na huyu aliyeolewa. Lakini cha tatu anasema adui za mtu. Narudia hicho kipande, adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Kipande hicho Yesu alikirudia aliposema maneno hayo hayo kwenye kitabu cha Mathayo 10:36. Mathayo 10:36. Ngoja tuende. Nilitaka niseme kwa sababu kimejirudia, lakini ni muhimu tukakisoma. Mathayo 10:36. Uone kitu ambacho Yesu alirudia kwa maneno hayo hayo, kusema maneno hayo ambayo ni kama vile aliyanukuu kutoka kwa Mika 36. Anasema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Lakini nikuongeze na hii Zaburi ya 55, halafu baadaye tuunganishe kutoka kwenye Mika, Mathayo na Zaburi. Zaburi ya 55 ule mstari wa 12 mpaka wa 14. Zaburi 55 mstari wa 12 mpaka wa 14. Maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa maana aliyetukana si adui. Angalia hiyo sentence. Aliyetukana siyo adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Mstari wa 13 anamsema sasa yule ambaye Daudi amemuumiza moyo wake, anasema bali ni wewe mtu mwenzangu, bali ni wewe mtu mwenzangu. Anaongeza anasema rafiki yangu niliyejuana nawe sana mwandani, ama angesema ni shosti wa kama ni wakina mama. Angalia mstari wa 14, tuliyepeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Kiswahili kingine angeweza kusema tuliyeenda pamoja ibadani.
Ndiye uliyenitukana, ndiye uliyeniumiza, ndiye uliyenitamkia maneno mabaya, ndiye uliyenikwaza kwa somo la msamaha. Mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, tuliyeenda pamoja ibadani, tuliyeshiriki pamoja mambo mengi na nilikushirikisha siri za mambo yangu mengi, ndiye uliyeniumiza moyo, ndiye uliyenijeruhi, ndiye uliyenifanyia haya. Mika anasema adui za mtu si watu wa mbali, kama Mathayo anavyoirudia anaposema adui za mtu pia ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati watu wako wa karibu ama marafiki wako wa karibu ama wale wa nyumbani mwako kabisa, wale ambao yamkini tungeweza kusema unaowapenda sana, wale wanaokujua vizuri, wale unaowaheshimu kupita maelezo, wale unaowaamini kwa namna iliyokubwa isiyoweza kuelezeka kwa maneno. Anasema inapotokea watu hao, inapotokea aina hiyo ya watu wamekunenea maneno magumu, wamekuumiza moyo, wamekukwaza na kukukatisha tamaa, wamekudhalilisha kwa maneno magumu mazito ya fedheha na dharau, kidonda chake huwa hakiponi haraka. Kidonda chake si kidonda kidogo. Kidonda chake kina maumivu kuliko maelezo. Huna namna ambayo unaweza ukaielezea. Hawa watu uliowathamini sana, hawa watu uliowaamini sana, hawa watu uliowapenda sana, wamegeuka, wamekuumiza. Inawezekana ni ofisini kwako, ni watu ambao walipofika walikukuta wewe, uliwafundisha kufanya kazi, wanapogeuka wakawa chanzo cha kufukuzwa hiyo kazi, moyo unauma, unaumia sana. Wale uliowafundisha biashara, wale waliopita kwenye mikono yako wakavuka, halafu wanapofanikiwa wanageuka na kukusemea maneno magumu na mabaya. Huna namna unayoweza kumweleza mtu hicho kidonda chake. Anasema kidonda cha ndani kinachotokana na mtu wako wa karibu, maumivu yake ni makali sana, hata matibabu yake sio rahisi. Nilikuwa nawafundisha watu wiki iliyopita kwa habari ya nguvu ya msamaha, nikaambia unapokwazwa na mtu wako wa karibu uliyemwamini na uliyemthamini na uliyemheshimu, hata mchakato wa namna ya kusamehe sio tu swala la kusema nimekusamehe. No, kuna mchakato mrefu kidogo. Kwa nini? Kila unapomwona unakumbushwa kila alichokutendea. Sasa si jambo la kusema tu imeisha. No, kuna vitu unapaswa kufanya ili kuuganga na kuuponya moyo wako. Anasema adui za mtu si watu wa mbali. Daudi anajaribu kujieleza, anasema angekuwa ni mtu wa mbali afadhali ningemsamehe, kwa sababu nisipomuona kidonda kingeendelea kupona, lakini ni wewe mtu wa karibu na mimi ninayeonana naye kila wakati. Sasa unisikilize, kidonda cha mtu wako wa ndani kinachotokana na mtu wako wa karibu, kila unapomwona unatoneshwa, manake maumivu yake yanakuwa mapya, tofauti na yule ambaye akikuumiza mnaachana. Ukishamsahau hata kidonda kinapona haraka sana. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka maneno magumu ambayo yanatokana na mtu wako wa karibu, hata kama ni mtu wa mbali, lakini tuweke mkazo kwa mtu wako wa karibu. Anasema yanaweza yakasababisha mkwamo. Kumbuka Mithali 6 mstari wa 2. Anasema nini kule Mithali 6 mstari wa 2? Anasema umekamatwa, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Anasema maneno hayo yanaweza yakawa ni chanzo cha mkwamo, ni chanzo cha kucheleweshwa, ni chanzo cha kuharibu hadhi na kibali chako. Saa zingine yanaweza yakakupaka mpaka matope kwenye maisha ya kwako, maneno kutoka kwa watu wako wa karibu. Hebu tuende pamoja na mimi. Fikiri mtu wako wa karibu, yule unayemjua na mnayefahamiana vizuri sana, akakutamkia maneno magumu kama yafuatayo. Nimeainisha maneno machache kwa mfano, ili angalau upate picha ya kile ninachotamani ukione. Mwingine mlipokutana naye uko kwenye mchakato wa kuanzisha kampuni, anasema wa kuanzisha kampuni atakuwa wewe, huwezi kuanzisha kampuni. Mwingine anasema unajua ajira hamna. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya vijana nikaambia, saa zingine ukibeba hayo maneno yanakuathiri, yanaleta madhara, yanakushikilia.
Sema ajira hakuna, usije ukategemea utaajiriwa, kwa sababu kumbuka ile mithali, umekamatwa sio na maneno ya mtu mwingine, na maneno ya kinywa chako. Mwingine ukakutana naye akaambia wewe huwezi kuolewa, mwingine anakwambia huwezi kupata mtoto, mwingine akaambia kwa namna unavyoumwa na kwa ugonjwa huu, wengine wanaitaga ugonjwa mkubwa, sidhani kwamba unaweza ukapona. Na wengine wanasemezana huko wakiwa wamejificha, wanasema huyu ni wa leo ama wa kesho. Wengine wanasema huwezi kufanikiwa. Wengine kwenye mahakama zile kesi anasema kesi yako ni ngumu sana, huwezi kushinda. Wengine watakwambia huwezi kujenga. Wengine watakwambia wewe ni wa hivyo hivyo tu, huwezi ukapiga hatua. Maneno ya watu wako wa karibu, halafu bahati mbaya ukasikia haya maneno ukanyamaza kimya. Usije ukadhani umepona, usije ukadhani imeisha. Ndo kwanza safari imeanza. Halafu huku yashughulikia ukayapuuzia. Na wengine huenda mbali zaidi katika mazingira hayo, wanasema haya ni maneno tu. Wengine wanasema ni maneno ya mkosaji. Wengine wanasema huyu anatapatapa tu kwa sababu hajafanikiwa. No, kwenye ulimwengu wa roho nilikuambia maneno ni kitu cha tofauti sana. Tutaangalia kama kesho tutakuwa tumefika kwenye hiyo kona, tutakapozama kidogo nini kilichobebwa na hayo maneno. Kwenye maneno usije ukafanya mchezo na mzaha. Maneno ni kitu chenye nguvu sana. Maneno yamebeba vitu vikubwa kuliko maelezo. Angalia, ukiacha hayo maneno hivyo hivyo bila kuyashughulikia, bila kuchukua hatua, rudi kwenye ile Mithali 6 mstari wa 2, utajikuta umekwama mahali fulani. Na kuna watu ni mashahidi, wanaweza wakashuhudia ya kwamba nilipotamkiwa hayo maneno sijavuka kwenye hiyo hatua. Maana yake umekamatwa. Anasema aliponitamkia yale maneno nilidhani ni maneno ya kawaida, lakini naona miaka inazidi kwenda, sivuki kwenye eneo nililotamkiwa maneno. Ni kweli kunaweza kukawa na sababu nyingine, lakini maneno pia yana nafasi ya kusababisha mkwamo, ya kukushikilia, ya kukufanya usisogee, ya kukufanya usipige hatua na kujikuta umekamatwa na umezama kwenye dimbwi hilo la kile ulichotamkiwa. Hebu tuende pamoja na mimi. Ni maneno mangapi ambayo umewahi kutamkiwa kwenye maisha ya kwako? Lakini pia ni maneno mangapi ambayo umejitamkia wewe mwenyewe? Kumbuka, si tu maneno ya kutoka kwa watu, lakini si tu maneno ya kwako peke yako. Haya yote yanaweza yakasababisha mkwamo. Kwa hiyo maneno ya kwako na maneno kutoka kwa watu yana nafasi kubwa ya kusababisha mkwamo. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema na hili mara nyingi hutokea pale unapokuwa, yani huo mkwamo unaotokana na maneno. Ziko njia ama namna nyingi zinazoweza kukukwamisha, lakini hebu tuguse hii kona kwamba pale unapokuwa na ndoto ya kufanya jambo, unapotaka kupiga hatua, unapotaka kusogea mbele na watu wakajua. Na hapa huwa ninawatahadharisha vijana, sio kila jambo la kuposti kwenye mitandao. Hapa vijana wataninunia, ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Si kila jambo linapaswa kupostiwa kwenye mitandao. Nilisema mahali pengine nikasema kuna mambo kwenye maisha ya kwako wanaokuzunguka wanapaswa waone matokeo, sio mchakato. Narudia hiyo sentensi. Kuna mambo kwenye maisha ya kwako watu hawapaswi kuona mchakato, wanapaswa kuona matokeo. Umevalishwa tu pete, umeposti kidole kwenye Facebook, walisema sintaolewa, nimeolewa. Sio mwisho wa safari, mchakato bado, safari bado inaendelea. Kwa nini? Tumesikia watu wengi hata baada ya kuvalishwa pete mambo yameharibika, yamevurugika, maadui wakaingilia kati. Kuna mambo, nyamaza kimya. Umeanza tu, umenunua kiwanja tayari umekiweka kwenye mitandao. Jamani, nimeshaanza kununua kiwanja, namshukuru Mungu. Umeulizwa? Si kila jambo. Una ujauzito tu tayari umepost. Jamani, sikiliza, umezungukwa na maadui wengi kuliko maelezo. Mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha kitu nilikielewa na kinaweza kikakusaidia. Wacha nikupe hiki kikutengenezee msingi. Akaniambia hivi, akasema ukisimama mbele ya watu 100, mbele ya watu 100, watu 15 wanakuchukia, hujasema, hujafanya chochote. Sasa inawezekana kwenye TV sijajua wanatufuatilia watu wangapi na kwenye redio, lakini kuna watu wanasema namaliza lini? Mpaka Ijumaa, sio leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu 15 wanakuchukia, hujasema, hujafanya chochote. Ukimuuliza, jamani, nimekukosea nini? Akwambia, yaani mimi nikikuona nakuchukia tu. Hana sababu, hakupendi. Yule mwalimu wangu akaambia usihangaike nao, Usihangaike na hao watu, hawakupendi, usihangaike nao. Akaongeza jambo lingine, akasema 15 wengine watakupenda, hujasema, hujafanya chochote. Akasema hao watunze, ni mtaji. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena kusema hao watunze, ni mtaji. 15 hujasema, hujafanya chochote, wanasema wao, ninafurahi kukuona, ninakupenda vile ulivyo. Yani huna chochote, lakini ameamua yani anakupenda na kukuthamini ulivyo. Akasema usiwapoteze, hao ni mtaji. Sasa kama unafanya mahesabu vizuri, 15 waliokuchukia, 15 wanaokupenda, tayari 30, sio 100 hiyo. Akaniongezea jambo, usilazimishe watu 100 wote wakakupenda, ni ngumu sana na haiwezekani. Akaendelea kusema, akasema wale 70 waliobaki inategemea sababu tatu zifuatazo. Cha kwanza, nguvu na ushawishi wa wale wanaokuchukia. Kwa hiyo kuna kundi litaenda huko tena, kwa sio 15 wataongezeka kwa ajenda walizonazo. Mwingine anasema vile alivyovaa mimi sipendi, vile anavyoongea kama baada ya kuongea, ama vile anavyofanya mimi simpendi. Kwa hiyo anatengeneza ajenda itakayovuta watu wengi. Lakini sababu ya pili inategemea nguvu ya ushawishi ya wale wanaokupenda. Wanasema unaona, angalia anachozungumza, ametufaa sana mtu huyu. Wanamega kwenye ile 70 na wenyewe wanapata kundi. Lakini cha mwisho inategemea unasema na unafanya nini, unapata kundi lingine. Kwa unaweza ukakuta kwenye 100 una 50 yenye uhakika, saa zingine hata 50 isifike. Nilipenda alichozungumza, akasema usilazimishe upendwe na watu wote, haiwezekani. Lakini pia usifikiri unapendwa na watu wote, haiwezekani. Nizungumze na viongozi waliopewa dhamana kwenye nyanja zote, kwenye nafasi ulio nayo, usije ukadhani unapendwa na watu wote. Hata kama ukiitisha kikao wanakuja, ukizungumza wanacheka, saa zingine wanapiga na makofi, wengine wanapiga makofi kinafiki tu, lakini ukigeuka wanakusemea maneno magumu na mazito. Kwa nini nimezungumza huu mfano? Tafsiri yake ni hii: kama kwa watu 100 tumeona namna ambavyo umezungukwa na watu wasiokupenda, tarajia jambo hili, una maadui wengi kuliko unavyotegemea. Kwa hiyo usitengeneze mazingira ya kila mtu kujua unachokifanya. Sio wote wanaokutakia mema, mengine yatunze kifuani. Jina la Bwana libarikiwe. Ujue wewe na Mungu wako anayekusaidia peke yake. Kuna mtu namshirikisha, kuwe na ajenda maalum. Vijana, Bwana asifiwe. Nadhani mtakuwa mmenisikia. Sasa angalia mazingira ya kuwa na ndoto. Unapotaka kufanya jambo ama unapotaka kupiga hatua, angalia kipengele cha A, kipengele cha A, tunaangalia chanzo cha maneno magumu. Halafu inapotokea umeferi, moja, umekwama, mbili, umeshindwa, na wakati huo huo ulishaandika, ulishaituma kwenye status, kuirudisha ni ngumu na aibu yake haitabiriki, ni ngumu sana. Lakini kama lingekuwa la kwako, unaendelea kwa sababu hakuna anayejua. Mbaya ni kwamba ulitangaza kwa kila mtu. Saa zingine umepita huko barabara, unaambia umejua harusi yangu ni kesho kutwa. Umeuliza kwani? Unajua mimi tayari nimeshafungua kampuni, usinione hivi. Mimi tayari nimeshafungua shule, nimefungua hospitali, yani tayari mimi niko kwenye mchakato wa mwishoni mwishoni. Ikija kufeli, umefungulia mlango wa kusemwa. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia Daudi, nadhani na yeye alipita kwenye changamoto hizo. Hebu tusome ile Zaburi ya 42. Unapotaka kupiga hatua halafu lile jambo lisifanikiwe, ni mlango wa kusemwa vibaya. Angalia Zaburi ya 42 mstari wa 3, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Angalia neno linalofuata, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako? Daudi, wewe ulikuwa unajitangaza ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, Mungu anakusikia, ukiomba mambo yanakwenda, mbona umekwama kwenye hilo eneo? Yuko wapi Mungu wako? Sasa unapokwama kwenye mchakato wowote wa kimaendeleo, wa kimafanikio, wa ndoto na malengo ya kwako, angalia wabaya wako watakachosema, tulijua tu. Sasa usije ukadhani hayo maneno yakiingia moyoni yanakuacha salama. Tulijua tu kwamba hautafika mbali. Kama ni huduma, tulijua tu kwamba utaishia njiani.
Kama ni ujenzi, tulijua tu kwamba utaishia kwenye msingi, tulijua wakati unaanza, tulijua ni mbwembwe tu. Wengine watakwambia yako wapi? Wengine watakwambia tulimwambia lakini hakutaka kusikia. Kumbuka, maneno ya namna hii hayawachi moyo salama, lakini pia hayayachi maisha yako salama. Na ndio maana pamoja na kwamba una ndoto za kufanya jambo, usimshirikishe kila mtu. Ukija kukwama, umefungulia mlango wa maneno magumu kwa ajili yako. Na watu wengi wakiambiwa maneno ya namna hiyo baada ya kuferi, mioyo yao hainuki tena kupambana, inaishia hapo hapo, inafia hapo hapo. Alitaka kuanzisha shule ama hospitali, aliposemwa baada ya kushindwa, anaishia hapo hapo. Alikuwa ameingia kwenye mahusiano, ilipofika mahali mambo yamevurugika, anafika mahali anasema wanaume wote ama wanawake wote ndivyo walivyo. No, ni kwa sababu uliyaanika mambo yako ukafungulia mlango wa maneno. Jifunze kutunza mambo yako. Ulitaka kugombea udiwani, ubunge, uraisi, ukaanika mambo yako mapema, wakakublock mahali fulani, wakatengeneza mchakato, ukashindwa kupenya. Na ndio maana nyakati zingine nyamaza kimya. Kama una watu nao washirikisha, ni wale watu ambao unajua kweli unawaamini. Lakini kumbuka tulikosoma, adui wa mtu ni wale wa karibu na wewe. Unaweza ukawaamini wakakugeuka pia. Wakati fulani nadhani kwenye zile kura zikawa zimehesabiwa, kuna mtu fulani aliyekuwa amegombea nafasi fulani akasema, jamani, hata kwenye eneo la kwangu nimepata kura moja, manake hata mke wangu na watoto wangu. Tafsiri yake ni nini? Kuna mahali unaweza ukakwamishwa. Unakwamishaje? Adui wa mtu ni watu wa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni ajenda muhimu sana kwenye maisha ya kwako. Chunga sana unamshirikisha nani kitu gani. Jambo la pili, unapopitia mambo magumu, ni kona nyingine inayoweza kufungulia maneno magumu. Unapopitia mambo magumu, la kwanza, watu wako wa karibu wanaweza wakasema maneno magumu kutokana na ndoto zako zisipotimia. Lakini cha pili, unapopitia mambo magumu kwenye maisha ya kwako. Sasa nikuainishie mambo machache kwenye hiyo kona. Inawezekana ni magonjwa, umepita kwenye hali ya ugonjwa. Inawezekana ni misiba, ama ni ujane na uyatima, ama kutokupata mtoto kwenye ndoa yako muda mrefu. Nimeainisha vitu vichache. Hivi ni vipindi vigumu sana kwa mtu anayepitia. Saa zingine kama si miongoni mwa hao watu, sio rahisi sana ukajua ugumu ulioko kwenye hayo mapito. Anasema ni vipindi vigumu sana, na moyo wa mtu unavyovipitia vipindi hivyo, anasema huyu mtu anahitaji kutiwa moyo. Fikiri huyu mtu amelazwa hospitali muda mrefu, madaktari wamemwambia maneno magumu sana, watu wake wa karibu wameuguza mpaka wamefika mahali wanapangiana zamu, wamechoka. Fikiri watu wake wa karibu hawaoni matumaini tena. Umefiwa na mtu uliyekuwa unamtegemea ambaye alikuwa ni muhimili wa familia. Umekuwa ni mjane katika kipindi ambacho inawezekana bado ndoa yenu ilikuwa ni changa. Umekuwa yatima katika kipindi ambacho bado unawahitaji wazazi wako. Haujapata mtoto muda mrefu kwenye ndoa yako. Hata wale waliolewa nyuma yako wamefanikiwa kupata mtoto. Si kipindi chepesi cha kukipitia kama hawa watu hawana ushirika mzuri na Mungu wao. Ni kipindi kigumu sana, na ni kipindi ambacho unapopata nafasi na kibali kutoka kwa Mungu, hawa watu wanahitaji kutiwa moyo, hawa watu wanahitaji kufarijiwa, hawa watu wanahitaji kuombewa. Unisikilize vizuri, itakusaidia. Sasa angalia, unapoona mtu anapita kwenye vipindi vigumu, kwenye mapito magumu kama haya, kama hujatumwa kwenda kusema neno, ni kuombe na kukusii, nyamaza kimya. Narudia tena, nyamaza kimya. Tulikuwa tumeenda kwenye msiba mmoja wa jirani yetu. Tulipofika tukamkuta mama mmoja ambaye ni mjane anamfariji mfiwa. Kwa tukawa tumekaa tunamsikiliza. Miongoni mwa maneno aliyosema yalinigusa sana. Wakati anahitimisha yale maneno yake ya faraja, akaambia, sikiliza ndugu yangu, umefiwa na mtoto, mimi nilifiwa na mume, kwa ninajua maumivu yake yakoje. Akasema maneno haya, akasema, kabla sijafiwa na mume nilikuwa sijui maumivu ya kuitwa mjane. Anasema sasa nimejua, lakini hakuna kitu kinachonipa shida kama mtu ambaye sio mjane wala si mgane akafundisha ama akasema maneno anayodhani anatutia moyo, kumbe wakati huo anatuumiza. Anasema wakati mwingine watuachie sisi wenyewe tuseme, wasitusemee. Maumivu yake sisi ndo tunaoyajua, shida yake sisi ndo tunaoijua. Kwa hiyo nataka nikutahadharishe kwamba kuna wakati unaweza ukadhani una neno la faraja la kumtia moyo huyo mtu, kumbe wakati huo huo unapodhani unamtia moyo, unatia chumvi kwenye kidonda kibichi, unamwongezea maumivu. Kuwa mwangalifu sana, kuwa makini sana. Unaenda hospitali kumwona mgonjwa, kama hauna ujumbe wa kusema, nenda kampe pole, rudi nyumbani. Unaenda kwa yatima na mjane, kama hauna neno, nyamaza, kaa nyumbani, ikiwezekana endelea kumwombea. Kwa nini? Unaweza ukadhani unamtia moyo, unaweza ukadhani unamfariji, kumbe unatia chumvi kwenye kidonda kibichi, kumbe unapigilia msumari kwenye kidonda ambacho hakijapona, kumbe unafumua ngozi iliyoanza kujifunika kwenye kidonda kilichoanza kupona. Kuwa makini sana, kuwa mwangalifu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Angalia, watu wengi kwa jina la kusema wametumwa na Mungu wamejikuta wanafanya makosa hayo. Unajua, anatoka nyumbani anasema nimetoka, nimetumwa na Mungu, niende umetumwa kweli? Ni kweli umeambiwa? Ama tu ni kiu ya kwako tu ya kwenda kusema chochote na kudhani ukisema utakuwa mtia moyo? Kuna watu mkienda baada ya kurudi anasema, Mungu, hivi ulimruhusuje huyu mtu kuja kuniumiza? Ameniumiza moyo wangu kiasi hiki, sikutamani kusikia maneno ya namna hii. Lakini to tayari mtu ameshasema. Angalia, kuwa makini sana. Watu wengi wamejikuta wanafanya makosa haya. Si kila mtu ni nabii, na wengine wamejifanya manabii na kusema maneno ambayo wala hawakutumwa, yameharibu mioyo ya watu. Wacha nikupe hii misali itakusaidia. Yeremia mlango wa 14 mstari wa 14. Tutasoma mistari mingi kidogo, 14 mpaka 15. Acha tuanze hapa alafu nitakutajia mstari mwingine. Yeremia 14 14 mpaka 15. Angalia kilichoko kwenye hiyo kona, 14, 14, 15. Biblia inasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanaotabiri uongo kwa jina lako mimi, kwa jina langu mimi sikuwatuma. Unaona hiyo sentence? Sikuwatuma, lakini wameshachomoka, wameshaenda. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Narudia hivyo vipande. Anasema moja, mimi sikuwatuma, pamoja na kwamba wanatoa unabii kwa jina langu mimi, lakini sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao. Sasa fikiri, huyu ndo tayari ameshafika, ameshakuja nyumbani kwako na anazungumza, anaachilia hayo maneno, na saa zingine anachukua na mistari ya Biblia, lakini hakutumwa wala Mungu hakusema naye. Anasema wanawapeni unabii wa maneno ya uongo ambayo hayapo. Anakuja kwa mama ambaye hajapata ujauzito, anasema nimeona Mungu mwakani atakupa mtoto. Inapofika mwakani huoni matokeo, moyo unaumia. Anasema hiyo kesi yako mwakani najua utakuwa umeshashinda, halafu inafika mwakani hujashinda. Usije ukadhani unaachilia tumaini kwa yule mtu. Kwa nini? Unapotabiri kwa jina la Bwana halafu kisitokee, manake yule mtu ulipomtabiria ndani yake kulikuwa na matumaini. Anapoona yale mambo hayajatokea, unamvunja moyo, unamkatisha tamaa. Saa zingine unaweza ukamfarakanisha na Mungu wake. Kwa nini? Ulisema vitu ambavyo ulivishikamanisha na jina la Bwana, lakini haikuwa kweli. Anasema unabii wa uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao, mimi sikuwatuma. Tuishie mstari wa ngapi? 15. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii na wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa havitaingia katika nchi hii. Maana yake wanatabiri habari za amani. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Sasa hii tumwachie Mungu, lakini chotaka uone ni nini? Kuna watu kwa jina la kuitwa manabii wameenda kwa watu wengine wakidhani wanawatia moyo, wakidhani wanawafariji, wakidhani wanasema vitu vya kuwasaidia, kumbe wanararua mioyo ya watu, wanaharibu mioyo ya hawa watu walioumizwa. Hebu soma na mimi tena Yeremia 23 mstari wa 21 mpaka 21, afu tutaruka tutaenda 32. 21 tutaruka tutaenda 32. Angalia kilichoandikwa kwenye hilo eneo. Hujatumwa kwenda kusema neno kwa mtu, nyamaza kimya.
Umetumwa, nenda. Anasema 23, 21, anasema mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Sasa unaweza ukaona wanachomoka, na saa zingine anakuja hapa anakunywa na chai na chakula cha mchana na cha jioni, asema Bwana amenituma, Bwana wa majeshi asema, na kila anachotabiri hakitokei. Umeumiza moyo, na saa zingine hicho unachodhani ni unabii, kumbe unaumiza huo moyo wa huyo unayemsemea hayo maneno. Si kila anayekuja ametumwa na Bwana, na ndio maana kama umetumwa jiridhishe, na wewe unayesikia hakikisha kwamba Mungu amesema na wewe, kwa sababu Mungu hawezi akafanya jambo lolote bila kuambia manabii habari zake. Hebu turuke twende 32. Tazama, mimi ni juu ya hao manabii ndoto za uongo, asema Bwana. Ngoja nirudie tena. Tazama, mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu, kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno ya upuuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Nilichotaka uone namna ambavyo usipotumwa kwenda kusema jambo unavyoweza kuathiri moyo wa mtu. Moyo wa mtu. Nizungumze hili neno litakusaidia. Hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha nyakati unapita kwenye mazingira magumu. Unapaswa kuwa makini sana. Usiruhusu kila mtu aseme kwenye sikio lako. Usiruhusu kila mtu apitishe ujumbe kwenye masikio yako. Kuna ujumbe mwingine unaweza ukawa umelenga kukufisha. Jifunze kuziba masikio yako. Jifunze kuwa selective, kuchagua nani ni nani wa kumsikiliza, nini anachosema. Usitoe muda wako kwa kila mtu. Wako watu wanaweza wakawa ni chanzo cha uharibifu kwenye maisha ya kwako. Kipindi cha changamoto ni kipindi unachohitaji kuwa makini sana. Huu mstari sikuandaa, lakini wacha naona ndani yangu nakuja. Hebu tusome hii habari kabla sijarudi hapo kwenye hiyo Yeremia. Unapopita kwenye nyakati ngumu unapaswa kuwa makini sana. Tusome Matendo ya Mitume 16, nianzie mstari wa 16, nitaona nitaishia wapi. Ni habari za Paulo na Sila walipopita kwenye nyakati ngumu. Angalia, ikawa tulipo 16, nianzie 16. Anasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi moja aliyekuwa na pepo la uaguzi, huyu ni mgonjwa, ana shida, anapita kwenye tatizo. Anasema pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Yaani ni mgonjwa, lakini kuna watu wamegeuza hicho kuwa kitega uchumi. Nitaka uone hiyo habari. Wamemgeuza huyu binti kuwa chombo chao cha kuingizia kipato. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuihubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Sasa nitaka uone pia hiyo picha. Si kila anayetabiri kwa jina la Kristo ni mtumishi wa Bwana. Chanzo cha hicho anachokitabiri kimetokana na nini? Huyu ana pepo la uaguzi, ana pepo kabisa, lakini ametabiri ukweli kabisa juu ya Paulo na Sila. Kwa hiyo si kila anayetabiri ukweli ni mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa 18. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikia, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Kiswahili kizuri ni nini? Paulo akaamua kumsaidia kwa jina la Yesu kumvusha huyu binti mwenye pepo, mwenye tatizo, mwenye shida, kuvuka kwenye hiyo shida. Akaamuru kwa jina la Yesu. Angalia mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Nitaka uone hiyo picha. Binti ana shida, binti ana tatizo. Paulo anakemea, anashughulika na lile tatizo. Bwana zake wanaghadhabika, wanakasirika. Kisa ni nini? Wanaona kabisa kwamba huyu mtu ameharibu chanzo chetu cha kipato, ameharibu maisha ya kwetu, ameharibu kile tulichokuwa tunakitegemea. Sasa unisikilize vizuri kwenye hiyo kona. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye shida, watu wakajinufaisha kupitia hiyo shida yako.
Na ndio maana unapokuwa na changamoto, kuwa makini sana, unamfuata nani kukuambia kitu gani ili uvuke. Fikiria Paulo na Sila wamekemea lile pepo, nikawa nakiona kitu lilipotoka, manake Paulo na Sila akasema jina la Bwana libarikiwe, Yesu wetu amefanya. Yule binti kijakazi akasema asante Mungu kwamba umeniponya. Mabwana wa yule binti wamekasirika. Unapokuwa mgonjwa, unapokuwa umefiwa, unapokuwa umeachwa, unapokuwa umepita kwenye changamoto za kuchelewa kuoa ama kuolewa, taja na vitu vingine, kuwa makini sana unasikiliza nini kutoka kwa nani. Sio kila mtu anayefurahia, anayehuzunika pamoja na wewe kwenye hilo. Na ndio maana kuna watu ukifiwa wanakuja na t-shirt wanauza t-shirt, wanaambia pole sana mama fulani, lakini mimi na t-shirt nzuri. Kule mtaani wanasema kufa kufaana. Wakati huo wewe uko kwenye shida, uko kwenye matatizo, lakini wengine wanaitumia kama fursa. Nilikuwa nasikiliza redio moja, wanasema kuna watu ambao sasa hivi kampuni ya kulia, wale watu wasioenda kwenye misiba, wasioshiriki kwenye misiba ya wengine. Wako watu ambao wanakuja, unaenda kuwa haya kuajiri ya kwamba jamani, nimefiwa, sina watu wa kulia, kwa ili waje walie pamoja na wewe. Na ndio maana ni muhimu kwenda kwenye mambo matukio ya kijamii. Kuna wakati utakosa watu. Sasa angalia hawa watu tayari wameshajitengenezea. Nilikuwa nawafuatilia, walikuwa wanawahoji, wanasema unajua, tuna kilio cha mtoto mdogo, kilio cha mtu mzima, kilio cha mtu mzee, lakini tuna vilio vya makabila. Si unajua kila kabila linajua namna ya kulia, kilio cha kabila fulani cha kugaragara na chini na kadhalika na kadhalika. Wakati wewe unajiona una tatizo, wenzako wanaiona fursa, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta tatizo limekuingiza kwenye tatizo lingine. Nirudi pale kwenye Yeremia, anasema wanatabiri uongo, wala mimi sikuwatuma, sikusema nao, walikwenda mbio wakawakosesha watu wangu kwa majivuno. Ajenda yetu ya tatu inasema maneno magumu kutoka kwa watu wako wa karibu. Niruhusu niseme ajenda ya nne, alafu tuone tunaishia wapi kabla hatujarudi kwenye kipengele kingine. Jambo la nne, la kwanza, maneno magumu kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Ya pili, maneno magumu kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi. Ya tatu, tulizungumza habari za watu wako wa karibu, watu wa nyumbani mwako. La nne tuligusia kwa sehemu, alafu jioni tutaendelea. Inawezekana pia ukajikuta unajinenea maneno magumu mwenyewe. Sasa ili uelewe vizuri, nirudi pale kwenye Mithali 6. Nilikwambia tutakuwa tunarudi mara kwa mara kwenye hiyo kona. Mithali 6 mstari wa 2. Tutakuwa tunarudi mara kwa mara kwenye hiyo kona kwa sababu pamebeba somo letu. Angalia anachosema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Hazungumzi maneno kutoka kwa mwingine, anazungumza maneno kutoka kwako. Anasema basi umetegwa na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Hii ni ajenda namba 4. Inawezekana kabisa ukajikuta unajinenea maneno magumu na mazito na mabaya ya kujidhalilisha mwenyewe, si mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na nitakueleza sababu ni nini, lakini anasema kuna watu ambao wamefika mahali wanajitamkia maneno haya, mimi sina faida wala sina maana. Wengine wanasema mimi nipo kwa bahati mbaya. Hatamkiwi na mtu mwingine, ni yeye mwenyewe. Mwingine anasema hivi, kwa nini mimi nilizaliwa? Mwingine akwambia hivi, kwa nini mimi nisife? Yaani amekata tamaa kiasi ambacho haoni maana ya maisha, haoni thamani ya kuishi. Na kuna sababu nyingi sana kule ndani ambazo tutaziainisha, lakini zinamfikisha kwenye ajenda, kwenye kona ya kujiona hana maana. Na wako watu wengi waliokata tamaa kiasi hicho. Wengine kwa nini wamechelewa kupata ajira, wengine wameachwa, wengine wametendewa ubaya, wengine wamefukuzwa kazini, wengine wamekaa kwenye ugonjwa muda mrefu, wamejikuta wamekata tamaa kiasi ambacho wanajitamkia maneno magumu. Nilikusomea kule mwanzo hii Ayubu, wacha turudi tena. Nilikusomea kule mwanzo Ayubu, wacha turudi tena. Ayubu mlango wa 3. Ayubu mlango wa 3, nisome mistari kadhaa kwenye kile kipande halafu nione tunaendaje. Ayubu mlango wa 3, ninaanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Nataka uone hiyo ajenda. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Mstari wa pili, Ayubu akajibu na kusema, na ipotele mbali ile siku niliyozaliwa. Ukitaka kuelewa, soma mlango wa kwanza na mlango wa pili, utaona mahali ama mazingira ambayo Ayubu aliyapitia yalikuwa ni magumu sana. Watoto wake 10 wamekufa ndani ya siku moja. Alikuwa ni tajiri mashariki ya mbali, alikuwa na ngamia wa kutosha, wametekwa na Waseba. Wakaldayo wakaja wakachukua ng'ombe, moto kutoka mbinguni ukashuka ukateketeza kondoo na kila kitu. Ayubu aliyeamka ni tajiri mashariki ya mbali, siku hiyo analala jioni ni baba masikini, hana kitu, na ni baba ambaye hana mtoto hata mmoja. Ndani ya siku moja ndipo anafungua kinywa chake na kusema haya maneno. Angalia mstari wa 3, anasema naipotele mbali siku ile niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie tena toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Chote kifanyacho siku kuwa giza kiitiishe. Tena usiku huo ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku ya mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulani hao waulanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathan. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu wala kuificha. Tafsiri yake ni nini? Kwa nini milango ya tumbo la mama yangu ulikubali kupokea mtoto ninayeitwa mimi, wala kunifichia taabu machoni? Mbona sikufa mimi toka mimbani? Anatamani mimba yake ingeharibika tumboni. Ni maneno magumu sana sana. Haoni thamani ya mimba yake kutunga na kukaa miezi 9 tumboni. Anasema mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Anatamani wakati mama yuko reba, angefika mahali angefia kule kule leba. Sasa haya ni maneno ya Ayubu, anailani siku yake ya kuzaliwa. Wakati wewe unatafuta keki na unatafuta na ukumbi na unaalika na watu kuja kusherekea siku yako ya kuzaliwa, Ayubu anailani siku yake ya kuzaliwa. Maneno yanayotoka kwako mwenyewe yanaweza yakakukamata. Si hivyo tu, anasema ipotele mbali siku hiyo niliyozaliwa. Kwa nini mimba yangu ilitunga? Kwa nini haikuharibika? Kwa nini sikufia leba? Si maneno mepesi. Haya ni baadhi ya maneno magumu na mazito. Haya ni baadhi ya maneno makubwa kwa mtu anayeweza kujitamkia mwenyewe, na hasa anapopita kwenye changamoto. Wacha nikwambie mpenzi msikilizaji na mtazamaji, chunga sana kinywa chako unapopita nyakati ngumu. Wiki iliyopita tulipokuwa tunajifunza somo la msamaha, niliwaambia wale watu, unapokuwa na hasira usifanye maamuzi. Unapokuwa na hasira usipige simu. Unapokuwa na hasira usiandike message huku kidole chako kinatetemeka. Sio muda sahihi. Unapopita kwenye changamoto, chunga sana unajitamkia, unafanya maamuzi ya namna gani. Unaweza kuja kuyajutia hayo maamuzi, lakini tayari amekwisha kutokea. Unaweza kuja kushughulika na hayo maneno uliyojitamkia, tayari umekwisha kutamka. Angalia, watu wengi huwa wanajitamkia na kujinenea maneno magumu na mazito katika maisha yao, hasa wanapopita kwenye changamoto ngumu. Nimekuainishia pale mwanzo, kuna watu wanapokwama kwenye eneo fulani, inawezekana amechelewa kupata ajira, amechelewa kupata mtoto, ameumwa muda mrefu, ama ameuguza muda mrefu. Angalia, anasema mimi afadhali, sina maana, sina maana kabisa, usinione hivi. Na saa zingine hata watu hawasikii, lakini ndani yako unajiona huna maana, unajiona huna faida, unaona ulizaliwa kwa bahati mbaya. Unisikilize, kumbuka, wewe hukuomba uzaliwe, hukwenda kuomba ili uzaliwe, wala hukupanga ili uzaliwe. Wacha niongeze lingine, wala hukujiumba mwenyewe. Sikiliza hii sentensi, wewe si matokeo ya jitihada zako. Yaani tunapokuona wewe tunauona muujiza wa Mungu na kazi za mikono ya Mungu, lakini wewe huna chochote unachoweza kusema juu yako. Hata hizo nywele na kope hujawahi kuziumba.
Kumbuka, aliyeingia gharama kuhakikisha kwamba anakuumba na kukufinyanga wewe ukawa kwa sura na kwa mfano ya Mungu. Mungu muumba mbingu na nchi, ana kitu alichokikusudia kwa ajili yako. No matter unapita kwenye mazingira ya namna gani. Narudia tena, haukujiumba, haukuomba, wala hukupanga uzaliwe. Na Mungu angeweza kukufanya wewe ni mtu tofauti kabisa. Kama amekuumba kwa namna hiyo, narudia tena, ana sababu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia huwa ninawaambia watu, Yohana anasema Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo hilo jaribu, hilo pito, hizo nyakati ngumu, toka siku ya kwanza zinaingia, toka siku za kwanza zinakushambulia, toka siku ya kwanza zinakukamata. Mungu aliye roho alikuwepo na alikuwa anaona na alikuwa na uwezo wa kuzuia. Kwa nini aliruhusu ya kupate? Hana bahati mbaya. Ngoja nizungumze hili neno, linaweza likakusaidia. Kuna mambo unaweza ukayaona ni bahati mbaya tu kwa sababu yanakuumiza, lakini kama ni Mungu ameruhusu, hata hilo linaweza likawa na kusudi. Kwenye Waamuzi, Samson anasema hata katika mzoga, kitu kisichofaa, kisichokuwa na matumaini, usichokuwa na matarajio na mategemeo nacho, Mungu anaweza akageuza kikawa mtaji kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana unapopita kwenye mazingira magumu, usiulize tu lile swali la why me. Mwambie Mungu, ninataka kujua kwa nini umeruhusu nipite kwenye hili. Unataka nijifunze nini? Unataka nielewe nini? Unalenga niinuliwe kwa namna gani? Kwa nini katika hilo hilo unaloliona gumu, Mungu anaweza kama amekusudia mema. Usikosee na kujitamkia maneno magumu na mabaya. Wacha nikusogeze kwenye hii. Angalia Mungu aliyeingia gharama kukulinda, kwanza kukuumba, kukulinda, kukutunza na kukupigania toka kutunga mimba hata leo. Narudia tena, Mungu aliyeingia gharama toka siku ya kwanza amewaza kukuumba mtu wa aina ya kwako ambaye ni wewe na hakuna aliye wewe isipokuwa wewe peke yake. Lakini pia amekulinda toka umetunga mimba, amekutunza na kukupigania katika nyakati hizo zote. Hakoseagi. Alikokutoa ni mbali sana kuliko mahali unapopitia. Aliyekuepusha nayo ni mengi kuliko haya unayoyapitia leo. Hajakosea. Acha kujitamkia maneno magumu. Acha kujifunga kwa kinywa chako kwa kujiona huwezi, hufai, huna faida. Acha kujiona ya kwamba Mungu alikosea kukuunganisha na hiyo familia. Hata kama kuna roho mbaya, ni watu wakatili, wasiojali, wasiokuthamini, bado aliyekuumba ana kusudi, ana sababu na ana mpango na wewe. Na ndio maana hupaswi hata katika mazingira hayo kujiona kwamba wewe ni upo kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hata katika mazingira hayo chunga kinywa chako. Anasema hata kama wote hawaoni maana, hawaoni umuhimu, hawaoni matumizi, hawategemei chochote kutoka kwako, madamu Mungu ndiye aliyehusika na uwepo wako, usife moyo, lingaliko tumaini kwa Yesu wa msalaba. Ndani yangu ninasikia kuomba, bado hatujamaliza hicho kipande, lakini ninasikia kuomba, ninasikia kuomba ndani yangu. Kuna mahali umepita pamekukatisha tamaa, pamekuvunja moyo, huoni tena maana ya wewe kuwa wewe. Umejitamkia maneno magumu, umejitamkia maneno mazito, unasema huyu Mungu yuko wapi? Kwa nini amenifanya mimi niwe hivi? Ninapita kwenye shida hizi. Hivi kweli Mungu yupo? Hivi kwa nini aliamua niwepo? Si angeamua tu nisiwepo ijulikane moja? Kwa nini ninapita kwenye mazingira haya? Hapana, ukajitamkia maneno magumu, ni afadhali nife, ni afadhali niondoke, ni afadhali tu nimeumwa muda mrefu, ni afadhali tu nife. Umekata tamaa kwenye hicho kitanda. Usikate tamaa kiasi hicho. Yuko Yesu ambaye anaweza kukuinua na kufanya tena. Na madamu Mungu yupo na alikuwepo, alikuwa na uwezo wa kuzuia. Kama ameruhusu likupate, ana sababu. Natamani niombe na wale waliokata tamaa, wale waliofika mahali wamejitamkia maneno magumu ya kuvunjika moyo. Weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani sahihi. Umekata tamaa, na wengine walikuwa na mpango wa kutaka kujiua, wanatamani kutafuta sumu wanywe, wanatafuta kamba wajinyonge, waondoke. Usife, bado Mungu ana kusudi na wewe. Hujamaliza cha kimungu bado, alichokuumbia Mungu bado hujamaliza. Weka mkono wako kifuani, Nifuatishe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Ninakikaribia kiti chako cha rehema ili niweze kupata neema. Unirehemu e Bwana. Nimejitamkia maneno ya kujikatisha tamaa, nimejifunga kwa maneno yangu, nimejiona sina maana wala sina faida, nimejidharau na kujibeza. Baba, unisamehe na kunirehemu, uniondolee ubaya unaotokana na haya maneno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya maneno yamenifunga, nimeshindwa hata kutumia dawa tena, siwezi kula chakula kwa ushauri wa kidaktari, siwezi kutumia chochote. Ninatamani kufa kwa sababu ya ugonjwa, ninatamani kufa kwa sababu nimeachwa kwenye mahusiano, ninatamani kufa kwa sababu nimekataliwa na baba na mama. Baba, ninaomba rehema na toba. Ninajua bado una kusudi na una mpango na mimi, unalo wazo juu yangu, unalo ajenda kwa ajili yangu. Unirejeshe kwenye nafasi na kwenye zamu yako. Endelea kuomba sasa, mimina moyo wako. Baba, ninawaleta watoto na watumishi wako hawa wanaopita mahali pagumu na pazito, wamekata tamaa na kuchoka, hawaoni kuwezekana tena. Wengine wana mpango wa kujiua. Roho ya mauti, ninakuamuru kwa kijana huyu, kwa baba na mama huyu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka mwachie, toka mwachie, achia maisha yake, achia maisha yake. Huyu binti aliyekata tamaa, aliyekuwa na mpango wa kutafuta dawa anywe afe, tunagairisha hiyo mauti kwa jina na kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ewe roho iliyotokana na maneno aliyojitamkia, tunakuamuru kwa jina la Yesu, achia tena, achia tena, ndiyo, achia tena. Kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinakuachia. Pambana, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Bado una safari ndefu mbele yako, hapo sio mwisho. Ni kweli unapita kwenye changamoto, hiyo ni bahari ya Shamu, bado iko ng'ambo ya pili ya mto Yordani, mahala ambako Bwana amekukusudia, iko Kanani ya kwako. Ni kweli ofisini mambo hayaendi vizuri, usivunjike moyo, mshahara wako hautoshi, usikate tamaa, umekataliwa na kila mtu. Ninakwambia bado yuko Kristo wa Goligota aliye bado msaada kwa ajili yako. Ninawaachilia mikononi mwako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ni kweli umepata mimba, aliyekupa mimba amekukataa, una mpango wa kutoa mimba na kujiua mwenyewe. Usife katika hilo, tengeneza na Bwana, rudi kwa toba katika damu ya Yesu. Ninamwachilia mikononi mwako Mungu ropoko sakarapa. Ninafuta hiyo nguvu ya maneno, ninafuta hiyo roho ya maneno, ninapangua maneno aliyojinenea, hayana nafasi tena. Yaachie maisha yake, yaachie maisha yake, yaachie maisha yake. Hayo maneno aliyojitamkia, maneno ya laana, ya kujilani mwenyewe, ya kwamba hana maana wala hana faida, ninayapangua kwa damu ya Yesu, ninayapangua kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Yaachilie maisha yake, toka, achia, toka, achia. Ndiyo, wacha ya kuachie sasa. Ninaachilia tumaini jipya, ninaachilia upako mpya ndani yako, ninaachilia nguvu mpya, ninaachilia ushindi wa kimbingu. Bwana akaachilia upako mpya. Hautakufa bali utaishi, ili mwisho wa siku yasimulie matendo makuu ya Bwana. Hautafia hapo, safari bado inaendelea. Iko ng'ambo ya pili ya tumaini lako, iko bori kasaka rapa kasaka rapa. Hapo sio mwisho. Ni kweli mambo hayaendi kama ulivyopanga, lakini liko tumaini kwa msalaba, iko neema ya msalaba inayoweza kutenda na kufanya kwa ajili yako. Nami ninatangaza asubuhi ya leo, iwe ni asubuhi ya kuvushwa, iwe ni asubuhi ya kutendewa, iwe ni asubuhi ya kurejeshewa, iwe ni asubuhi ya matumaini mapya, iwe ni asubuhi ya ushindi. Ninaiombea Jumatano yako, ninaikabidhi na kuitoa wakfu kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana katembee pamoja na wewe, Bwana kaachilia ushindi kwenye maisha yako, Bwana kaachilie neema kila unachokwenda kukutana nacho kikafanikiwe na kustawi, kila utakachokigusa kwa mikono yako kikaongezeke. Wanaoenda kwenye interview, Bwana wafanikishe. Wanaoenda kwenye vikao vya maamuzi, Bwana ukawasimamie. Wanaoenda kwenye kona zozote za kimafanikio, Bwana ukawaonekanie. Wanaorejea kwako kimahusiano, Yesu, Bwana ukawainue, wakauone mkono na baraka zako katika Jumatano ya leo. Mungu Abarikie, akakubarikie katika siku ya Jumatano yako, akakuinulie nuru za uso wake na kukufariji, akakuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, akakuinulia nuru za uso wake na kukufanikisha katika kila jambo. Ukaione neema katika Jumatano yako na nguvu za kimbingu ziende pamoja na wewe. Mungu akutunze na kukulinda. Usikose kipindi cha jioni, tutaendelea tena na kipande hiki. Kumbuka, nyuma ya maneno kuna nguvu, lakini uko msaada juu ya msalaba wa Kristo. Namba yetu ni 071 13 07 13 76 28 87, 0713 76 28 87, 0757 220 220. Mungu akubariki na kukutunza. Hongera kwa kumaliza hii ibada. Jiandae kwa ibada nyingine ya jioni. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Amen.